Unapowataja wabunge wa viti maalum ambao wamefanya kazi kubwa tangu mwaka 2020 2024, huwezi kuacha kumtaja Janejelly James Ntate. Huyu ni mbunge wa viti maalum anayewakilisha kundi la wafanyakazi akitokea mkoa wa Dar es Salaam. Na hapa anatueleza safari yake ya siasa na uongozi.
Nilianza siasa toka niko shule. Nimekuwa chipukizi huko kwetu Muleba. Nimekuwa mwanachama wa umoja wa vijana nikiwa Lake Sekondari, kwa sababu umri wa kuwa umoja wa vijana ulikuwa umefika. Nikiwa Lake Sekondari nilikuwa mjumbe wa umoja wa vijana pale Lake Sekondari, tawi la Lake Sekondari. Lakini nilivyoenda Tabora chuoni, Waziri Tabora, ni kati ya waanzilishi tulioanzisha UWT pale. Kwa hiyo nikawa ni mwenyekiti wa UWT wa tawi la Tabora Secretarial College. Nikamaliza. Jeshini tulikuwa, siasa ziko jeshini, lakini kama sisi wa mujibu wa sheria tulikuwa hatujihusishi sana na siasa. Nikaanza kazi Wizara ya Maji, kipawa changu walikiona, nikawa mjumbe wa UWT, wa jumuiya ya UWT, lakini nikawa katibu wa umoja wa vijana pale Wizara ya Maji. Lakini hapo nikaingia na kwenye JUWATA, vyama vya wafanyakazi. Tumeendelea, wizara zetu zikawa zimetenganishwa, ikabaki nishati na madini. Nikabahatika kuwa mwenyekiti wa tawi la nishati na madini kwa sababu mwenyekiti alistaafu wa Chama cha Mapinduzi. Nikaendelea na position hiyo, lakini huku nikiwa ni katibu wa chama cha wafanyakazi tawi la nishati na madini. 1992 ndo iliingia kwamba sasa wametoa maamuzi tunaenda kwenye vyama vingi ambavyo tulianza uchaguzi wa kwanza 95. Kwa hiyo kwa wafanyakazi, kwa sababu TUGHE ilijiondoa, ambao wakati huo ni JUWATA ni OTTU, ikawa imejiondoa kwenye siasa kwamba sisi tutakuwa ni chama huru cha wafanyakazi. Kwa hiyo na siasa ndani ya ofisi za serikali zikawa zimetolewa, kwa sababu ukiruhusu CCM wawepo na vyama vingine vya upinzani vitakuwepo. Kwa hiyo kama sehemu ya kazi itakuwa ni vurugu. Kwa hiyo nikawa nimeachia hapo kwenye sehemu za serikali, nikaendelea na vyama vya wafanyakazi.
Hiyo ni historia fupi ya Mheshimiwa Janejelly kwenye nafasi mbalimbali za uongozi tangu akiwa shuleni, utumishi serikalini na vyama vya wafanyakazi.
Bunge safi. Piga kelele kwa mbunge wake.
Akionyesha umahiri wake kwenye uongozi, Mheshimiwa aliendelea kupata nafasi mbalimbali za uongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Nikawa mjumbe wa UWT wa tawi la Mission, nikaendelea nikawa mjumbe wao wa halmashauri wa CCM, nikasogea nikahamia Kilungule. Kilungule ndo nikabahatika kuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa kata, ambao wakati ule mkoa wa Dar es Salaam tulikuwa wanawake wawili. Ndo tulikuwa wenye viti wa chama wa kata, na wote tulikuwa tunatokea Temeke. Nilikuwa mimi na mwenyekiti alikuwa kata ya Azimio, ambaye sasa mpaka leo yeye anaendelea ni mwenyekiti. Lakini huku kwenye vyama vya wafanyakazi sasa, nao kipawa changu wakakiona, nikawa mjumbe wa mkutano wa mkoa wa taifa kutokea mkoa wa Dar es Salaam, lakini mjumbe wa kamati ya utendaji ya mkoa. Nikagombea, nakumbuka nilijaza kugombea nafasi ya naibu katibu mkuu wa vyama vya wafanyakazi TUGHE, serikali kuu na afya. Lakini nikawa nimegombea pia nafasi ya katibu wa kamati za wanawake taifa TUGHE. Kwa hiyo majina yalivyorejeshwa, nilirejeshwa huku kwenye kamati za wanawake TUGHE taifa. Kwa hiyo nikabahatika, nikawa katibu wa kamati za wanawake TUGHE taifa, ambayo hiyo ilikuwa inanipeleka na kuwa mjumbe kwenye baraza la TUCTA na mkutano mkuu. Nimeendelea, nikazubutu, nikagombea nafasi ya naibu katibu mkuu TUCTA nikiwa mwanamke peke yangu.
Kura hazikutosha, lakini kati ya wanaume 42 mimi nikiwa mwanamke peke yangu nilikuwa watano. Kwa mimi kwangu nilikuwa naona ni ujasiri na ni udhubutu. Lakini nikawa nikiendelea kutetea maslahi ya wafanyakazi, kuwa kiunganishi bora, na nikawa ni katibu wa wafanyakazi tawi la Wizara ya Fedha, ambalo ukiwa katibu wa tawi lile wewe ni overall in charge wa matawi yote Tanzania nzima ambayo yako chini ya Wizara ya Fedha, kwa sababu Wizara ya Fedha imetawanyika mikoa yote. Zile ofisi za hazina ndogo na mhakiki mali zinaungana zinatengeneza tawi la wizara, tawi la vyama vya wafanyakazi huko sehemu zao. Lakini wewe ambaye uko katibu makao makuu ya wizara ndo unakuwa overall wa wale makatibu wote.
Mheshimiwa Janejelly hakuishia tu kuwa kiongozi, bali alitumia wadhifa wake kufanya mabadiliko chanya yenye tija kwa watu aliowatumikia. Na hapa anatueleza.
Niliweza kutetea tawi lote tuwe tunaingia kwenye baraza la wafanyakazi. Hiyo ni alama niliiacha. Lakini nikiwa pale kwenye hoja za baraza la wafanyakazi, tuliwahi kupeleka hoja ambayo ilikuwa inatetea pay as you earn iende iwe single digit. Na tunashukuru ilivyoenda baraza kuu la serikali, la baraza kuu la taifa la vyama vya wafanyakazi ambalo mwenyekiti wake anakuwa ni katibu mkuu kiongozi, ilionekana ina mashiko, serikali ikaanza kuichakata, na leo hii wafanyakazi wanalipa pay as you earn kwa single digit 8% badala ya digit mbili ambazo zilikuwa zinapeleka kwenye 10, 11 ngapi. Kwa hiyo ni alama ambayo nashukuru. Lakini nikiwa kwenye baraza la wafanyakazi la Wizara ya Fedha tulipeleka hoja ambayo tulikuwa tunaomba wanaume nao wapate likizo ya uzazi mke wake anavyojifungua. Tuliipeleka ikaonekana ina mashiko, na leo hii wanaume nao wanapata paternity mke wake akijifungua angalau siku 3 mpaka 5 ili amhudumie mke wake. Kwa hizo ni alama ambazo nimeacha kwenye vyama vya wafanyakazi, najivunia. Lakini utakumbuka 2018 mpaka 19 kulikuwa na wimbi la kikokotoo ambalo tuliweza kupaza sauti, kushauriana na serikali kwa adabu bila kuikosea serikali adabu au bila kuivunjia heshima. Wakati ule rais wa awamu ya 5, mnakumbuka, ikiwa tarehe 21 2019 Disemba, ilikuwa tarehe 28 sole 2019 Disemba, akakubali kikokotozi cha kikokotoo cha zamani kiendelee mpaka 2023. Lakini mmeona mawasiliano yameendelea, majadiliano yameendelea, hata walivyokuwa wamebadilisha serikali na Mama Samia akawa msikivu, rais wetu ambaye amekuwa yani ni kipenzi cha watumishi wa Tanzania, ambaye amekuwa kweli akiwajali watumishi mpaka mnajifiri tuna mama. Umeona bajeti iliyopita akasema hapana, isiwe 35%, sasa iende 40% kwa wafanyakazi wa serikali kuu, lakini kwenye taasisi binafsi na mashirika iwe 35. Kwa hiyo wote tumekutana katikati, kila mmoja amepewa haki kama inavyotakiwa, na mimi naamini mama anavyowapenda watumishi, jinsi serikali itakavyokuwa inaongeza uchumi wake ukipanuka, anaweza akaangalia tena cha kuongeza kwenye kikokotoo cha watumishi. Kwa hiyo hiyo nashukuru sana, ni vitu ambavyo nimevishiriki.